Shehe mkuu wa msikiti wa Kichangani huko Magomeni ambaye kwa sasa amechaguliwa kuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana kuliko ambavyo vile watu wangezani na kutegemea. Katika msikiti wa Kichangani ambao uko huko Magomeni, watu wamezidi kufurika na kuwa wengi kila dakika. Katika msikiti huu ambao imamu wake mkuu ni Imamu Walid ambaye ni shehe mkuu wa mkoa kwa sasa, mkoa wa Dar es Salaam, baada ya utenguzi wa Sheikh Alhadi na kuwekwa yeye kwa sasa ambaye ndiye shehe mkuu wa Dar es Salaam. Waumini wa Kiislamu wamekuwa ni wengi sana kuja kumpongeza shekhe huyu Walid ambaye wakidai kuwa ni shekhe ambaye hana unafiki, lakini pia yuko imara katika imani, lakini pia wamemzungumzia kwa mema na mazuri, na wengi wamekuja na zawadi, lakini pia wengine wakitamani japo kumshika mkono Shekhe Walid, wakisema kuwa ni shehe ambaye walikuwa wakimwona mbali katika imani, lakini wengi wakija kumsifia na kusema kuwa mufti mkuu amefanya jambo ambalo lilikuwa ni jema, lakini pia hajakosea kwa uteuzi ambao wameufanya. Lakini kwa watu wa mazingira ya kule Magomeni hawakutegemea kwa nafasi kubwa ambayo ameipata Shekhe Walid. Lakini pia jambo zuri ni kwamba kila ambaye tunajaribu kuongea naye kuhusu mapokezi ya Sheikh Walid kuwa kama shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, wote wakiongelea positive kuwa wamefurahishwa na kitendo cha mufti kumteua Sheikh Walid kuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii imekuwa tofauti kuwa pengine watu wangeanza kusikitika kwa kutoka kwa Sheikh Alhadi, lakini la hasha, bali watu wanafurahi kwa ujio wa Sheikh Walid kuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea katika msikiti wa Kichangani, lakini pia BAKWATA na habari zingine nyingi ambazo zinaendelea hapa Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Ninachokukumbusha tu ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa Kanoni The Great Media. Mimi ni Rajabu Kanoni, mpaka wakati mwingine.